Freemasonry.
Ndio hiyo sasa.
What is it?
Freemasonry. Freemasonry ni chama kama ile chama nyingine.
Kama chama cha ODM, UDA.
Sema hivyo, ni vile tu iko na mambo yake ambayo si kila mtu anaweza ipata kwa urahisi.
Okay. Okay.
Ndio.
Sasa hao mambo yake nataka kujua ni gani? Hao mambo.
Unajua watu wengi wako na hata niseme misconception kuhusiana na Freemason.
Naam.
Unaweza amka leo usikie mtu umepatana na mtu akwambia, "Hey, mnahusianaje na mashetani leo?" Unashangaa mashetani tena wameingilia hapo kwenye Freemason. Na sasa ukienda kuchukua ile muda ya kumuelezea Freemasons haina ushetani, hataki kukusikia kwa sababu hiyo ndio kitu ambayo amejua kutoka utotoni mwake.
Naam.
Amegrow akijua ni devil worshiping.
Akijua ni ya mashetani. Ndio.
Okay.
Sasa huyo mtu kumbadilisha mafikira ni kitu ngumu sana. Na kama kawaida na kwa hii dunia kitu moja, ukianza kuwa mtoto ukitaka kuwa mtu mzuri, mafikira ndio kitu ya kwanza. Ile kitu unamweka akiwa mdogo, hivyo ndio ataishi kufikiria. Ukimweka umwambie kanisa ni mbaya akiwa mtoto, maisha yake yote hakuna mahali ataenda kanisa. So ukimweka hiyo fikra umwambie Freemasons ni mbaya ama iko na ushetani, akikuona tu hivi kwa barabara anaanza kuambia mtu wa mashetani. Unaona? Lakini wewe unajua ukweli.
Who are you guys? Because you have your own churches, you go to your own churches.
Yeah.
You guys are not Christians nor Muslims, but pia kuna Muslims and Christians ambao wana subscribe to Freemasonry.
Yes.
Who are you guys?
You know, hapo sasa ndio watu wanakosea.
Naam.
Kwa sababu mtu yote anaweza kuwa Freemason. Hakuna mahali ambapo dini imekataza. Kitu cha kwanza ukikuja kujiunga kama wewe Billy, lazima kwanza uwe unaamini Mungu.
Oh.
Ukikuja nianze kusikia ati yeye Billy ako na mambo zake na huko, ndio tu unaweza kubaliwa na mtu mwingine, lakini mimi kwangu nitakwambia kwanza ndio utafute nani? Mungu.
Katafute God.
Ndio.
So you have to believe in God to be a Freemason.
Vizuri sana. Ndio.
Okay.
Bro, are you a Mason?
Ndio. 100%.
You subscribe to Freemasonry?
Yes.
Okay. There are so many myths and misconceptions around Freemasonry. Na wapo watu wengi ambao wamejitokeza na wakasema wao ni Masons. Kwa mfano Ambrose Rachier ambaye amekuwa Gor Mahia pale.
Yeah, wa God yule.
Nyinyi hujipataje Freemason?
Kujipataje kivipi?
As in,
Are you born a Freemason or you join?
kwa sababu ulivyoingia hapa ndani umetuangalia tu hivi alafu ukaongea kitu.
Oh.
Unakuwa selected hivyo ama una mtu anakurecommend ama unatumiwa forms ujaze? As in, how did you find yourself in Freemason if at all you are a Mason?
Mimi story yangu ni different kulingana na watu wengine.
Okay.
No.
Kuna mtu kama amegrow, amefika hii umri tuko nayo, anataka kujiunga, apatana na member anajiunga. Sasa mimi nilipata mzazi akiwa hapo.
Oh.
Okay. Makes sense.
So unaona, hey, so unaona, yes.
Your parent is a Mason.
So unaona yangu inakuwa na mtazamo different compared na mtu mwenye amekuja kujiunga.
Okay. All right.
Ndio.
So like I've seen you around in various interviews uki demystify kwamba Freemasonry si mbaya, iko na ABCD. Na Waswahili wanasema kibaya cha jiuza, kibaya cha kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Sio?
Chema cha jiuza, kibaya cha jitembeza.
Chema cha jiuza, kibaya cha jitembeza, ndio ati zinaji advertise, you know? Like mnapatikana wapi? When someone wants to join, wana join vipi, you know, and why are you like recruiting people?
And what is it all about? Because I've read about Freemason.
Listen. Yes.
Mimi nimesoma miaka mingi sana na I know people who are Masons. But kwa faida msikilizaji, vile vile alivyosema, nyinyi ni akina nani na huwa mnafanya nini?
Unajua kitu kimoja, Billy amesema kitu kimoja. Unapata watu wanajiuza sana na nia ya Freemason na nini. Lakini kumekuwa na mchafuko mwingi sana kwenye mitandao kuhusu Freemason. Leo naamka unasikia kuna hii, kuna hii. Ule mtu ambaye aliamka akasema kitu cha ukweli ni Dr. Ambrose Rachier.
Yes.
Aliamkanga akasema mbivu na mbichi kuhusu Freemason. Na kuna watu walipata kukubaliana kile ambacho alisema na wengine wakaendelea kukataa kulingana na ile mafikira ambayo bado mtu ako nayo. Unaona? Na vile ambavyo tunaendelea, hata mimi mwenyewe naingia kwenye mtandao za zingine nacheka tu kivyangu. Kwa sababu leo huwa ako na historia yake, huko na historia yake, huyu mwingine ako na historia yake. Unashangaa tunaelekea wapi? Kwa sababu ukikuja usikize story ya Billy, ukikuja usikize story yako, zote ni tofauti.
Naam.
Unaona? Na ile agenda ambayo watu wanapush, wako na agenda mbaya. Na unapata watu wanapotea sasa. Hiyo njia ambayo watu wanachukua ni mbaya.
Naam.
Unaona? Unapata kwa mfano, mtu anasema umeniuliza mtu anaweza jiungaje ama vitu kama hizo. Kuna whole process. Me I don't, huwezi kuja uniambie tu ama
Now, how do you decide to give someone money? Are they just being given money chwa chwa chwa, ama Depending na rank yako ndo unapewa hela, na unapewa na masharti gani? Ni loan unapewa ama unapewa tu uende ukajibambe?
Ama ni grant?
Hakuna mambo na loan ama grant. Ndio maana nimesema once you reach there, it's a whole process. Siwezi kuambia ati ni kitu unaamka leo unakuwa mason kesho.
Okay.
Na unaweza chukia mtu kwa sababu ya hiyo kitu. Kwa sababu unaona mimi nafaa niwe hapo, nastahili niwe hapo kwa wewe.
No.
Unaona? Kila mtu ako na safari yake. Hata nikuulize ulifikaje hapa, utanipatia safari yako vile ambavyo ulifika hapa.
Yeah, it's been a journey.
It's been a journey. Mtu utapatana na mtu ama utapatana na kijana mdogo anakuambia, "Bili, mimi nataka kuwa kama wewe." Yeye anafikiria uliamka siku moja ukajipata Radio 47 ukiwa umekaa chini.
Ngumu, ngumu.
Lakini ukimwambia kuna process, nilipitia hapa, nilipitia hapa, nilipitia hapa, yeye hataki kuamini.
Okay.
Approximately someone takes how long in number, in terms of years, months, ili awe full member akipitia hizo process?
It cannot be It cannot be years. It cannot be months. Yeah.
Days.
Depends with you. Let me tell you one thing, character is another thing that can hinder a man to become a member. Yeah.
Okay.
So character yako lazima ikuwe poa.
Character yako lazima ikuwe poa. Unaweza kuwa umepita kila kitu.
Character Bili anaweza toboa?
Character Bili. Si unajua Bili si mpoa.
Bro, kuna swali hujajibu.
Ndio.
Like hii hela wakati so umepita process yote nini, umekuwa member. Now this money ambayo unapewa ni labda ni kiwango gani roughly, na unapewa kwa terms zipi?
Do you know Freemasonry majorly focus on charity?
Correct.
That's the main purpose of Freemasonry. Unaona, our main aim even it's not about money, it's about charity. And those charities, utaikuja upate ati charity imefanywa hapa, unaona ati ni Freemason imefanya. Hata utajua nani alifanya. Unaona?
Huwa ni chini ya maji.
Ni chini ya maji. Huwezi jua, hata very rare unaweza jua kile Freemasons wanafanya. Ndio.
So how do I benefit as a member of Freemason?
Benefits with you. What are you benefiting?
Yeah, ni nini as in nikijoin? Okay, why would I join?
What was your first aim of joining?
So ndo maswali unajiuliza.
Ndio.
So like kama nataka kujoin kwa sababu niwe na network, that's well and good.
That's well and good.
Nataka kujoin niwe na hela, hivyo. Kuna swali ya jibu.
Gani hiyo?
Hii hela unapatiwa kwa mnadili gani na masharti gani?
Utalipa muda fulani, utafanya nini? Hakuna kulipa muda fulani.
Unapewa tu.
Kuna kitu alisema, nataka uwe makini. Kuna kitu alisema hapo.
Nani sasa?
Wewe. Kuna kitu ulisema tu tukiwa hapa. Hiyo kitu ambayo alisema ni ukweli. Unaona? Whenever money and what is it? Money and fame is your goal. Your soul does what is the price. Yes.
Waislamu they are guided by Quran. Wakristo they are guided by a Bible. Masons wanakuwa guided na
Mungu. Na bado Bible yao.
Oh, wako na Bible.
And that Bible is still the same same Bible Christians use.
Is it?
Yes.
New or Old Testament?
Do you know Freemasonry ilianzia hapa? Ilianzia wakati wa Solomon. Unanipata? Ndio maana sasa inakuanga linked to the Bible. If you look hata hapo nyuma kwa hapo nje kwa hall inakuanga imeandikwa the citation of King Solomon himself. Unaona? King Solomon was the first Mason. Yes.
So mnatumia tu Bible ya kawaida ya Wakristo.
Ndio. Ndio.
Kwa faida ya Wilson Snock na Yohana Mizingo, ni mashabiki wetu ambao kidogo akili zao huwa zinahitaji kupigwa msasa. Tofauti ya Freemasonry na Illuminati ni gani? Kwa sababu hapa ndio watu wanakosaga kuelewana.
Sasa kuna tofauti hizo vitu mbili. Freemasonry na Illuminati ni vitu mbili tofauti.
Okay.
Na mimi siwezi jua mambo mingi kuhusu Illuminati kwa sababu mimi sijui. But najua kitu kimoja. We don't share the same values.
Okay.
You get? What I know is this: Illuminati is linked to a cult. That's where people are killed. That's where things, abnormal things are done. But it comes to Freemasonry, you'll never find things abnormal.
Oh, you don't do abnormal things?
No.
At all.
Hakuna chungu cha damu pale ambalo lazima nyote ninio.
Cha nini? Hapana.
What do you do in your free time as Masons?
Tukiwa wapi? Tukiwa nje ama tukiwa wapi?
Popote.
O kama tumekongamana?
Yes.
People do that's sasa hapo ndio mna interact. That's where you build your connections.
Okay.
Depending with who you are. There lawyers watapatana hapo, they'll build their own things.
Okay.
Watu wengine watapatana hapo, they'll build their own things. Yes.
Muna ranks kudharauliana kwamba huyu amejoin jana anadharauliwa. Kama kwa mfano ukitoka church, mmetoka mmemaliza ama mosque, alafu unapata kwamba wewe una gari, mwenzako hana, una umpei lift.
No.
Lakini kwenye baa pale mkitoka nyote utakisha mwenzako amefika nyumbani. Lakini hapa kwenye church ama mosque hawambebeani. Je, hapo kwenye masonry mmetoka kwenye lodge, kuna ile dharauliana ama nyote mnabebeana katika level moja?
Sisi tunabebana katika level moja. Sifai kukuacha nyuma kama Mason.
Is there a mason who doesn't have a car?
Yeah.
They board matatus.
Yeah.
Then what are they doing there?
Umeambiwa Bili.
Si mahali unaenda kuchukua pesa. Ni mahali kuna vitu vingi. There is Yani sijui nitaweka vipi, but unajua pia mimi sitaki niseme vitu nionekane pia mimi ni wao na mimi si wao.
Ambao unaweza pata. Because Unaogopa nini? Na unajuaje hizo vitu zitakuwa kama wao?
But generally,
Yeah.
Naam.
unakosa.
No, it's not a bad thing.
It's not a bad thing.
If you ask me, it's not.
It's not a bad thing. It's just the misconceptions about what people have.
It is not. Yeah. Yeah.
Unaona? Lakini kama unakosa aje gari? Unakosa aje gari ya mimi?
Kwa nini unakosa? Ndio nilikuwa nataka kuja hapa.
Kwa nini unakosa aje gari?
Like huwezi kuwa Freemason ukose gari.
Unakosa aje gari?
Umekosa aje connection ya kupata biashara moja ya kununua gari?
Ya kupata gari.
Nilikuwa nataka kusema hiyo lakini nikasema mnasema oh Baru kuna unajua hawa wananiekelea vitu mingi sana.
Unakosa aje gari?
Na
Huwezi ongea kwa sababu si kuna hizo degrees.
yes.
And the 33rd degree ndio ya mwisho.
Yeah, 33rd.
Degree ndio ya mwisho.
Okay.
Ukiona mtu amefika hapo, huyo ako kilele.
Okay. Okay.
Haezi pita hapo. Akipita hapo ni kifo.
Sir Cryptic. Mason akifariki, do you have your way ya kuzika mtu, ama kama ni Muislamu anazikwa Kiislamu, kama ni Mkristo anazikwa Kikristo, ama mna cremate?
Na kuna matambiko fulani ambayo lazima mfanye kabla azikwe.
There is a way. There is a way. There is a way. There's a way everything is handled when it comes to burial of members.
Like? Okay.
You get. So when it comes to that, for the Muslims, they have their own Muslims there. For the Christians, they have their own Christians there. You get. Hakuna tile you're forcefully at it told you be cremated or something.
Okay.
Unaona? Pia hapa kuna the wishes of the family, because once you join the family, kuna mahali itafika utaulizwa about your family.
Yes. Okay.
Unaona? Once umeulizwa about your family, you'll be able to explain everything in detail. Useme kuna hii, kuna hii, kuna hii, utapeana mikakati ya familia yako ambayo mimi siyajui.
Okay.
Sasa hiyo wakati umefariki, nani atakuja kutuambia mambo ya wewe ndio ulifariki?
Family.
Familia. Na familia ikishatuambia ulishafariki, sasa hapo ndio mpangilio itafanywa.
Mnafanya mipangilio yenu.
Na pia watafanya mpangilio yao. Sisi tukishamaliza mambo yetu,
Mambo yenu ni kama gani?
So mnapewa mwanzo mwili nyinyi.
mtu apumzike mahali pema.
Okay.
Oh.
Tuseme leo Billy amejoin. Na wewe umetoka from a Freemasonry family.
Ndio.
Billy kwake au kwao ni watu wa dini ya Kikristo na Kiislamu tuseme kwa mfano.
Ndio.
Na yeye amejoin Freemasonry. Inakuaga aje na familia? Kwa sababu unajua wewe backlash na nini, kuna hizo stories zinakuaga?
Kama ame face backlash ile nini.
People get rejected with their family.
No, just because of joining Masonry.
Just because of joining.
Okay.
So utapata mtu amefika mahali amesema mimi sitaki mtu wetu ajue. Ama hata ijua.
Okay.
Unaona?
Oh, because you have to kama hivyo.
Juu sasa vile ambavyo tu nilisema tukianza, mafikra ni kitu kingine tofauti.
Okay.
Vile ambavyo watu wanaifikiria, si unaona familia ni tofauti, watu ni tofauti na vile wanafikiria. Kuna mwingine ataona hivyo ajue, hapa sisi wote tushaisha.
Tutatolewa mmoja mmoja.
Tunatolewa moja moja hapa. Unaona?
It's interesting kwa sababu the moment tulipost poster yako kwa my socials, kuna moja alikuja hapo, shindwe pepo Yesu. Niliisha bro.
Alafu anko yake anasema ni aje, naona ni mtoile madhako bana.
Yeah.
Wacha ni join.
Unajua akoli yangu anasema anataka kujoin lakini anataka kutoa babangu. Sasa nikajiuliza, nikamwambia hakuna kafara huku. Shida ukisema hivyo wanaona wewe unajua vitu mingi kuhusu hiyo society.
Na utaka kuambia.
Na hawajui kwamba hizi vitu zote ziko tu mitandaoni, you can read about it, unaweza watch video.
Yeah. Do you guys offer sacrifices?
Yeah.
Za nini na wakati gani?
Every sacrifices matter. Yep. Unajua hizo vitu za sacrifice watu wengi hupotelea hapo. Utapata mtu anakuambia mimi sitaki kutoa kafara binadamu. Unaona? Kitu cha kwanza unashangaa binadamu ameingilia wapi? Juu
So mnatoa kafara wanyama. Na ina meaning zake na ina wakati wake.
Na ina wakati wake.
Na lazima upewe maagizo na Grandmaster ndio ufanye hivyo.
Lazima sasa hiyo ni kulingana na we mwenyewe ukisha join.
So the more sacrifices you give, the more money you get. Ama the more sacrifices you give, the more money you get.
Ati? No, no, no. It's not like that. People think you cannot be sacrificing each and every time. No, no, no. Yeah. You're just instructed.
So ni kama tu
You get unakuwa instructed, eh?
so ni kama tu zile sadaka watu hufanya kuchinja na kupeana nyama hivyo, sio?
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
So what time do you guys go to church or mosque, and what time do you guys go to the lodge?
Church or mosque depends na wewe. Hiyo ni yako kibinafsi.
Okay.
Hiyo unaweza kuwa si huko na siku kanisa yako unaenda. Hakuna mbaya.
So wako Waislamu na Wakristo ambao wako okay.
Hata watu ambao waamini Mungu kama Billy bado wako. Bado wako wote.
Bro, I believe in God.
Wote wako.
Okay.
So like wewe ndo unajiamulia naingia kwa lodge saa ngapi, ama huwa mna summon?
Ama kuna schedule, kuna program ya kuhubiri ama ya kufanya ibada.
Kuna program. So kwa hiyo program kila mtu amepangwa.
Okay.
Depending on your own lodge.
Okay.
You get what you go you find there. Si nimekwambia hazifanani.
Naam.
So yenu mimi sijui mnafanya nini leo.
Okay.
Mi yetu hujui tunafanya nini kesho. Ndio hiyo.
Okay.
So siwezi kuambia ati tukiingia yetu ile kitu tulifanya leo ndio nyinyi mtafanya kesho.
So you go to the lodge like unaweza jipata peke yako huko ndani ama huwa lazima kuna a group of people ukienda kwa lodge?
Si mnaambiwa. Si wewe unajua.
Such and such a day, this time, let's meet.
Let me put it clearly like this, eh? The whole people go from Monday to Saturday. Sunday is no going. Unashika. Sunday hakuna kwenda.
Ni siku yako ya kujibamba.
We fanya kenye unataka na mambo yako. Na katika hizi siku watu huanza kuenda kutoka mida ya saa 8. Ile saa kukongamana.
Naam.
Unaona? Sasa wale watu ambao wanaweza fika mapema ni wale watu ambao ni wakubwa. Unaona? Hao ndio wanaweza watangulia, unaweza mpata huko. Ndio.
Na mkifika mnavua viatu ama mko na viatu vyenu kuingia kwa lodge?
Kuna vile unaingia kirasmi.
Mnaingia kinyume nyume.
Kinyume nyume kwa nini? Unaingia tu vizuri.
Hebu tuonyeshe toka kwa huu mlango alafu tuonyeshe vile mnaingia.
Nini hiyo? Sina vitu zangu za kuingia.
Oh, you as
Oh, lazima uwe umevaa magwanda.
Magwanda.
So do you guys change in the car or in the lodge somewhere?
In the you just come with them in the car, you can change in the parking lot.
You don't have a changing room.
There's a changing room, but depends. Unajua kila mtu amejipanga kivyake.
Okay.
Utaona tu mtu ametoka na huko amekuja ameingia.
Okay.
Now, if this is a good thing, why should it be kept a secret for a select few?
It's not a secret. Watu ndio huichukulia kama ni siri. Kwa sababu utapata mtu ambaye anakufungukia kiundani. Si siri. Kama ingekuwa siri, kitu cha kwanza Ambrose mwenyewe ungeimuona. Au ungeimsikia mahali. Ama au ungeimsikia mahali.
True.
Hata mimi ungenisikia mahali. Saizi si siri.
Oh, Billy. Unajua hapa tutakesha hapa. Hii symbol Freemason inatumia huwa ni symbol gani na inaashiria nini?
The G, the compass.
Yes.
They have the meaning.
Okay.
There's the compass, which is the which has the brotherhood.
Which is?
Everything has its own meaning. Brotherhood. There's that which helps people. Depends with that diagonal how it's placed. But those are tools for building. There's the plumb, you get of one accord, you get.
No.
So each and every symbol has its own meaning, depending on where.
Okay. Okay. Use.
By the way, hebu demystify this. The information that is on the internet about Freemasonry, what percentage is true? Roughly.
10%.
10% is true. Is there a registration fee to join?
Registration. Once umekuja, unataka kujiunga, kulingana na ile lodge ambayo umeselektiwa, hapo ndio utafanya nini? Utapata kulipa.
Amna.
Kivipi?
Shingapi?
Roughly.
Sasa mimi siwezi kuambia. Depends with the lodge.
Wewe ulilipa ngapi?
Nani huyo?
Wewe.
Sasa mimi nilipata niko na njia rahisi.
Ya mzae.
Oh, wazazi tayari walikuwa pale.
Unajua kuna vitu zingine huwezi jisumbua.
So roughly bro, roughly, just a rough
Okay.
I cannot give you a rough estimate because there's a whole process of which somebody has to.
estimation.
Ndio ufike hapo lazima kuna ile process ile ambayo hiyo ambayo umesema.
Okay.
Before ufike hapo kwa character nini hizo vitu zote.
Now, there are so many people on the internet, especially katika TikTok, Facebook, ambao wanasema kwamba they are people with a lot of money and they initiate people to join Freemasonry. Na wanafanya paka matambiko, wanaenda kwenye ocean, kufanya all those sort of things.
Bahari. Conments.
Are those real things ama ni maconmen?
Vile ambavyo nilisema, there is a way you'll be able to know a real member of Freemason.
Okay.
One thing I'll say is this, You should look at how things something loud is. Unafaa uangalie vile kelele ambavyo kitu inapiga.
Okay.
Unaona?
Ikiwa na kelele nyingi,
Unasema pesa haipendi kelele.
Hivyo mbinu nitasema.
Okay.
Hizi za kupiga mtandaoni, because hiyo initiation process hairekodiwi bro, sio yenu.
Mi kivyangu kwa lodge yangu hakuna kitu tunarekodi.
Hamchukui picha.
Kama nimesema ukiingia kwenye lodge yenyewe upate kurekodi.
Okay.
Bro, is there an open day for us to come and join?
To come and
Join.
listen.
Open day, open day. Kama vile kuna open day shuleni, unapeleka watoto, eh?
Ya mashamba.
The thing is this,
Naam.
You want to come and join, eh?
Yeah.
Kwanza kaa chini.
Ehe.
Fikiria vizuri.
No, Billy ndo nataka kujoin.
Oh, Bill ndo anataka kujoin, lakini tulisema Bill hawezi join.
Lakini mimi naweza join.
Wewe unaweza, wewe ni kaa tuko nawe kwenye hii safari. Ile
Umelipiana bro.
wewe tuko nawe kwenye hii safari. Sasa ile kitu iko ni hii. Kwanza kaa chini. Mimi naambianga mtu fanya hivi.
No.
Hata mimi mtu akipatana na mimi ananiambia bro mimi nataka kujoin.
Yes.
Namwambia kaa chini kwanza fikiria.
Okay.
Hii safari ambayo unataka kuianza.
Are you sure you want to start it?
Juu mtu ataianza vizuri, atakwambia mimi nataka kuanza. Akifika mahali aseme
Ana chicken out.
anaanza kuchicken out.
Okay.
Why did you come to start in the first place?
Na kitari ushajua jua vitu mbili tatu ambayo mbona una
Unaona? Mbona unataka kufanya nini?
na ni nini inafanya mtu a give up? Maana unajua kama mfano training ya jeshi ambapo pia alienda ka chicken out. Training ya jeshi unajua labda unasema ni ile training ni too nini, it's too much for you, you know.
You will soon hear from my lawyers.
Lakini nasema hivi.
Like is there anything ambao unadhani inafanya mtu amue katikati ya safari amoniaje
Mimi sijui nini mtu ameona. Unaona? Kwa sababu si unajua kila mtu ako na mtazamo wake wa kitu different.
Okay.
Unaona? Sasa kama vile ambavyo umesema training ya jeshi. Ni unasikia tu mtu alitoka kwa sababu ya training. Ujuange nini ilimtoa? Sasa mimi utapata mtu aliacha tu katikati, hujui nini ilifanya nini?
Okay, Sir Cryptic. Do you have to give to get in Freemason?
Yes, there's a time you'll have to give to get.
Like?
Depends what you want. And I say it. If money and fame is your goal, what will be the price?
Your soul.
Yes, sir.
I leave it at that point.
So na hii give to get haifiki kwa binadamu, ni wanyama tu ndo mwisho.
Yeah, sasa ikishafika hapo utapata kuelezewa. Kuna mahali unajua kuna vitu wewe unataka niifungue yote kama vuli. Na siwezi ifungue yote kama vuli. Mimi nakupatia tu zile insight juu juu. Hii inaenda hivi, inaenda hivi, hii inaenda hivi, inaenda hivi. Alafu kuna mtazamo mwingine watu wanaulizangwa, what will it benefit a man to lose what?
His soul.
His soul.
To gain what?
Okay, Billy ako na fame tayari. Sawa.
Ndio.
So anataka pesa tu.
Unataka hela tu.
Mwambie atie bidii kwenye kazi kwanza.
Na apunguze madeni. Haiwezi kuwa mimi namdai deni la mwaka jana nataka kuingia masonry.
Billy, ndio maana nimesema Billy hawezi join kwa sababu ako na madeni vile ambavyo umesema.
Yes.
Umesema ako na fame. Na pia achungi watoto.
Umeona?
Atajoin saa ngapi?
Nje.
Character nje.
Ako na kesi za child support hivi.
Now, how do you decide to give someone money? Are they just being given money chwa chwa chwa, ama depending na rank yako ndo unapewa hela, na unapewa na masharti gani? Ni loan unapewa ama unapewa tu uende ukajibambe?
Ama ni grant.
Hakuna mambo na loan ama grant. Ndio maana nimesema once you reach that, it's a whole process. Siwezi kuambia ati ni kitu unaamka leo unakuwa mason kesho.
Okay.
Na unaweza chukia mtu kwa sababu ya hiyo kitu. Kwa sababu unaona mimi nafaa niwe hapo, nastahili niwe hapo kwa wewe.
No.
Unaona? Kila mtu ako na safari yake. Hata nikuulize ulifikaje hapa, utanipatia safari yako vile ambavyo ulifika hapa.
Yeah, it's been a journey.
It's been a journey. Mtu utapatana na mtu ama utapatana na kijana mdogo anakuambia, Billy mimi nataka kuwa kama wewe. Yeye anafikiria uliamka siku moja ukajipata Radio 47 ukiwa umekaa chini.
Ngumu, ngumu.
Lakini ukimwambia kuna process, nilipitia hapa, nilipitia hapa, nilipitia hapa, yeye hataki kuamini.
Okay.
Approximately, someone takes how long in terms of years, months, ili awe full member akipitia hizo process?
It cannot be years. It cannot be months. Yeah.
Days.
Depends with you. Let me tell you one thing. Character is another thing that can hinder a man to become a member. Yeah.